Baada ya kutoroka nyumbani kwao miaka 10 iliyopita na kupata hifadhi katika mitaa ya jiji kuu la Nairobi, Evans Ochieng ambaye alikuwa anakimbia umaskini uliosheheni nyumbani kwao aligeuzwa mtoto wa kurandaranda jijini. Ila sasa ana kila sababu ya kutabasamu. Ni katika makazi haya ya Voice of Hope Network Mitaboni, kaunti ya Machakos, ambapo kijana huyu mwenye umri wa makamo amepata nafasi nyingine ya maisha. Kwa sasa akipafahamu kama nyumbani, kwani amekuwa hapa kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa.
Mimi nilijipatanga kwa street mchezo, ninaenda, tuseme nimeenda kucheza na marafiki zangu, mi jioni sitarudi kwetu. Mi nilikuwa tu na ile tabia ya kutoroka toroka, lakini ikaenda hivyo ikakuwa serious. Hadi nikatoroka kwetu miaka 9. Miaka 9 ikaisha, saa hii ni mwaka 10 ndio nimebahatikia kukuja huku.
Evans Ochieng na mwenzake Fabian Ratemo sasa wanajichumia riziki baada ya Evans kujifunza usonara naye Fabian kujihusisha na mambo na kompyuta.
Tungeweza kupata chakula. Watu wengi nimekuwa nao wananiambianga wanaweza taka kusoma, lakini ni kama mimi kama kwetu hatukupatanga nini ya kusoma. Sasa kama hapa juu tunaweza saidika, mi naweza omba kama tunaweza enda kuwachukua, juu mi najulikana huko, hawezi leta shida yoyote, tunawachukua, tunawaleta hapa, na hiyo itakuwa mzuri juu mtu mmoja akisaidika pia wengine wanaweza saidika.
Nimeanza kuchange, natumia drugs, vitu mingi, na kama ningekuwa huko mpaka saa hii zingeni affect. So kwa saa hii nashukuru Mungu kwa sababu nimechange. Kwanza mi nimeokoka and nimesoma some courses. Yeah.
Kulingana na meneja wa makazi hayo Rispa Gashana, si jambo rahisi kubadili maisha ya vijana hao wa mitaani, kwani wengi wao ni waraibu sugu wa dawa za kulevya.
Tunauliza ya kwamba ungetaka kutoka mahali hapa. Sasa kuna wale wanakubali, kuna wale wanakataa. Kuna wale wanakubali wanakuja first time, mnakaa first day, second day, maybe a week, a month, unakuta tena kwa sababu hakuna hiyo security, hakuna gate, hakuna anything, wametoka. Unakuja unakuta hawako.
Meneja huyo aidha anatoa wito kwa serikali kubuni mikakati zitakazohakikisha familia hizi za mitaani zinaunganishwa na familia zao.
Wengine wamewafungia fence kubwa ili wasitoroke, lakini hapa tuko open, ni ile tu tunaongea na wao, tunapoongea na wao na wao wanasikia kile ambacho tunawaambia na wao wanakubali. Mpaka leo hii unaona hata sura zao zimebadilika, wamekuwa vijana wazuri sana.
Walizungumza katika hafla ya kutoa shukrani na kuwapongeza vijana hao waliojitolea kubadilisha maisha yao. Anthony Muthiani, Undugu TV.